Zari kwa Ducky Stallion limezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Zari kuandika ujumbe kupitia Instagram page yake. Mwisho wa siku bana Kurungu akasema kwamba kile ambacho amekiandika Zari basi direct kabisa kilikuwa kinamlenga mchumba wake huyu ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion, na mbanga zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Na hii bana yote imetokana na video ambayo imekuwa ikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha Zari yuko na Diamond Platnumz, na ukaribu wao umekuwa ni ukaribu mzuri kinoma noma. Na nikukumbusha kwamba pale ambapo Diamond amefika kule SA ama South Africa, tumeona kabisa kuna ukaribu mzuri sana ambao wako nao kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Sasa maswali ya msingi kabisa ambayo Wakurungu wanajiuliza mara kadhaa ni pale ambapo tunaona kabisa Ducky Stallion ni mtu ambaye anaishi nyumbani kabisa kwa Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku pia tuliona video ambayo ilikuwa imetrend ikimuonyesha Diamond Platnumz yuko nyumbani kwa Zari. Hapo ndipo ambapo mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii na watu wakahusisha issue ya uvumilivu wa Ducky Stallion kwenye mahusiano yake kimapenzi kati yake pamoja na Zari. Na mwisho wa siku bana, wakurungu mbalimbali wameonyesha kama kuguswa na hiki ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna nyakati ambazo Zari huwaga anamchenchia Ducky Stallion, na mwisho wa siku mbanga zinakuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na mpaka sasa hivi bana, wakurungu wanasema kwamba kwa 100% kati ya Zari pamoja na Ducky Stallion ni Ducky ndiye ambaye anahakikisha kwamba kila siku anaendelea basi kulitunza mahusiano yao ama kuendelea kulitunza penzi lake kati yake pamoja na Zari. Lakini mwisho wa siku kwa upande wa Zari ni mwanamke ambaye ajali kabisa kuhusiana na mahusiano yake kimapenzi na huyu mchumba wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion. Mpaka sasa hivi mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake na watu wengi wameonyeshwa kukaa katika upande wa Ducky Stallion kumuonea huruma kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa na haswa kile ambacho amekiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zari ameandika kama hivi: "Sorry to disappoint you darling, but access to my energy is a privilege. I'm busy and booked." Au sio? Na kile ambacho amekiandika bana, watu wengi sana wakasema kwamba yes, kile ambacho amekiandika Zari ni kwamba alikuwa amemwandikia mpenzi wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion. Na mwisho wa siku bana, hizi drama kati ya Ducky Stallion pamoja na Zari tunaziona mara kadhaa, na nikukumbushe kwamba mara ya kwanza pia katika mwaka huu huu 2021 pale ambapo Diamond alifika kule SA ama South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha ile albamu yake mpya kabisa ambayo amewaahidi wa Tanzania kuiachia hivi karibuni, ni kwamba tuliona pia ukaribu kati ya Zari pamoja na Diamond ulikuwa ni mkubwa kinoma noma, na mwisho wa siku tuliona zile video ambazo pia zilimuonyesha Diamond akiwa na Zari nyumbani kwa Zari. Alafu baada ya hapo pia tukaona video ambazo zilimuonyesha Zari na Diamond Platnumz wakiwa hotelini katika moja ya hoteli ambayo ilikuwa imefikia mtu mzima Diamond Platnumz kule SA, na mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma, maswali yakawa ni mengi, why Ducky Stallion yuko happy kwa kipindi hiki na anafanya nini na nini na nini na nini na nini. So mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama series ambayo inajirudia, yani kwamba jamaa akiamua kwenda SA mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, tunaona kwamba ukaribu wao unakuwa ni mzuri, na watu wengi wanajiuliza kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, mbali kuwa na zile story kuhusiana na reality show yao ambayo inakuja hivi karibuni, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Kitu ambacho kinawafanya wawe karibu kwa kipindi hiki ni reality show ambayo inatarajiwa kufanywa hivi karibuni, ama ni mahusiano yao tu ya kimapenzi wameamua kuyarejesha tena. Maana hii imekuwa ni series kwa sababu mara ya kwanza kabisa Diamond alipofika SA tuliona ukaribu huu ambao unajitokeza hivi sasa ndio ule ukaribu ambao ulikuwa umejitokeza kwa kipindi kile ambacho Diamond alifika kule SA, si ndio? Bana, hii inaitwa Kim Media Update na tumekusogezea story kibao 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 ambazo umezitazama sasa hivi na kuzisikiliza kupitia Kim Media, si ndio? So point ya msingi kabisa, hakikisha kwamba unaendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia Kim Media, ambayo yana happen kupitia social media. Tunakusogezea vizuri kabisa story zote kali ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii, tunakusogezea alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa, si ndio? So hakikisha kama unashare kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, inakuwa pia nzuri tam safi OG. Nikukumbushe kwamba hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa kiburudani, usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kina happen kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Always nahakikisha kwamba naingia kitani kuletea burudani ya kutosha kabisa. Nazungumzia kukuletea A na B ambayo inakamilisha C yenye ujazo wa burudani na inakuwa ni nzuri tam safi OG. Kwa mimi Daktari Rayari, nifuate kupitia Instagram natumia kama Othman Rogers, nifuate pia kupitia Instagram tutumia kama Kim Media, tukometisha kila mwana, si ndio? Asante kwa sehemu yako nzuri na kipekee, mpaka time nyingine tena, si ndio?